Koni tena, si kawaida yako kuja nyumbani.
Imebidi maana Ustadhi Musa yanifuatilia kikweli.
Kwani washindwa vipi? Simweleze hutaki na saa zake.
Natamani nimweleze, lakini kila ninapomuona ujasiri wanitoka.
Sikia nikwambie, asikuumize kichwa bure.
Ngojea uonane naye, na saa zake zinahuzunisha, zinasikitisha kikweli.
Hayo ni maneno ya leso, yapuuzie tu.
Kweli na kuzingatia vitu vyenyewe ni vya kitambo.
Kweli kabisa. Mimi wacha nielekee bondeni, tutaonana baadaye.
Fresh, mimi niko vyoyote, ukinisaka utanipata.
Hamna noma, lakini ustadhi asikupuuzie.
Sawa.
Rama. Asalamu alaykum Rama.
Hicho nilichoniitia, kwani mwenyewe sijui salamu.
Hapana, nisikize hichi ninachokwambia kina faida kwako.
Ongea na hicho ulichoniitia isio shebedu, sawa?
Rama, acha hivyo vitu unavyofanya havimpendezi Mola. Kuvuta bangi, hiyo ni haramu.
Nilidhani wazungumzia maana, kumbe uongea kuhusu bangi.
Basi kuwa na chembe ya imani hata kama ni kidogo.
Kwa nadhani sina imani, ninayo kubwa tena sana.
Usiongee kukufuru na muogope Mola wako na jiandae na mauti kabla hajakufikia.
Sawa, umefika mbali, wacha niende zangu mimi.
Mpango kutonganisha mimi na Nuru.
Tulia kaka, sio mambo mazuri hataki haraka.
Nitatulia vipi kama sielewi chochote?
Unajua hizi siku tatu nilikuwa hili ndio maana tukuonana.
Haina shida, hata mimi mwenyewe nikimuona nitaongea naye mwenyewe.
Utakuwa umenipunguzia mzigo kaka.
Lakini si kukutuma ukanitongozee, bali ukaniitie. Mzigo upi itakuwa nakupunguzia?
Sawa, nimekuelewa, acha nifike zangu kwa Rama basi.
Poa, ukimuona mwambie nitamtokea baadaye.
Poa, bladi haipingwi.
Kama ni ustadhi unafaa kuwa na mwenza.
Najua hilo na nina imani ipo siku Allah atanipa kunifaa.
Ina maana Musa bado nitaki mpaka nifanyia hivyo?
Badilika kimavazi, kitabia na uwe unaswali kila siku, uone kama nitakukataa.
Sawa, nitafanya hivyo ili niwe na wewe.
Usifanye kwa ajili yangu, bali kwa kumwogopa Mola wako.
Nimekuelewa Musa na nitazingatia.
Sawa, uwe na wakati mwema basi.
Kabla hujaondoka acha nikupe haki.
Hivi kwa nini roho imenyimwa macho ila ikapewa hisia? Oneni roho imepewa upendo, yupi wa kumpatia? Hivi kwa nini roho inapenda penda alafu inaumia?
Sawa basi, uwe na wakati mwema.
Sawa.
Oneni roho haiwezi kusema, ndo maana inazidiwa.
Rafiki yangu Nuru, hizo siku za nyuma nilikuwa napitia mambo magumu sana.
Ndiposa sasa rudi kwa Mola wako na utaona mambo mazuri.
Ndiyo, hata mimi nimechukua uamuzi.
Utakuwa umefanya vizuri. Na vipi kuhusu Musa, hamko pamoja?
Bado tuko pamoja, lakini Musa anataka nibadilike ndio afikirie kunioa.
Si unajua ni shehe na utakuwa ustadhati.
Ndiyo maana Musa ananifunza dini.
Hata ukijisikia kufunzwa na mimi wakaribishwa.
Haina shida, tutakutana tena siku nyingine inshallah.
Haya, inshallah, safari njema.
Poa mwanangu, asemaje sasa? Sone jana venye ili timu ingiliane vikitimbi.
Mimi nilikiona kaka.
Ah, mwanangu jana yule jamaa alikosa kidogo kwenye mtaro. Maana kana peleka matara kweli.
Wewe umefanikiwa kumpata au bado?
Hakufanikiwa wale kisa jambo mwanangu mashoga taka maongo.
Noma, sija tusikizie mziki wote, tutajua nitakuwa tutafanya.
Au sio? Fresh.
Ah, subhanallah.
Nini mbaya ustadhi? Mbona nyinyi kliniki kwetu hapa bila taarifa?
Rama, kumbe pia wafanya upuzi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Cha kwanza, ustadhi, haya ni maisha yetu na usitufuatilie hata dakika moja.
Modi, huna maisha hivi. Mfano ufariki sahi, utaenda muuliza Mola wako wakati ulikuwa ukivuta bangi, ni maisha?
Mbona penda kuzungumza kuhusu vifo? Kulikoni ustadhi?
Kama tutakukwaza tuambie brother.
Yuko mnayemkwaza ambaye kila siku yakupa riski, lakini wewe hiyo riski waitumia kwa mambo ya haramu.
Haramu ndo nini ustadhi sasa hiyo?
Kwanza kabisa muogopeni Mola wenu na iogopeni siku ambayo mtarudisha kwake, maana siku hiyo ni nzito sana.
Sawa, tumekuelewa ustadhi, tutajitahidi tuache haya yote.
Ndugu zangu katika imani, Mtume amesema naishi mashita faina kamaiti, ishini namna yote mtakapoishi, lakini mjue mtakufa na mtarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi je, hao mnayofanya, je, mnaona yanampendeza Mwenyezi Mungu? Wacheni, huu ni upuzi na ni uchafu katika vitu alivyokataza Mtume.
Sawa ustadhi, tumeasikia yote uliyotukataza na tutakufuatilia yote.
Alhamdulillah. Ndio mmepewa neema ya mikono, na hiyo neema mliopewa mwaitumia kufanyia mambo haramu, ndio mtakwenda ulizwa siku ya Kiyama, siku ambayo haina shaka ndani yake, na mtalipia kwa yale yote mliyofanya.
Kama hatuboo ustadhi,
Au tuboi ustadhi.
na kama hatutamba ustadhi,
Wewe useme ustadhi.
hapa ni zabe kwetu ustadhi.
Wasela, jua ukijua ule ustadhi ameongea mambo ya kweli mazee.
Sasa nifanyeje? Mpango wake sio acha tule raha. Waboa isa kumwa mkimbilia mimi ustadhi, madeo msuba wako huo.